Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana na jamii, kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu pamoja na jamii, kwa sababu kuna wanajamii ambao wengi wanafuga mbwa na wana mbwa wazuri zaidi pia, lakini tunabadilishana nao kwa sababu kwenye upande wa ufundishaji basi tumebobea na kuweza kuhusika zaidi na hao wanyama, na tunaweza kutoa hii elimu au kubadilishana mawazo kwa sababu tunajua kwamba usalama wa mtu ni jukumu lake yeye mwenyewe la msingi, lakini pia ukija kitaifa ni jukumu letu sisi kama polisi kulinda raia pamoja na mali zao. Kwa maana hiyo tunaelimisha jamii kwa wale ambao hawafugi ili waweze kujua kwamba tunapaswa kufuga mbwa hao, na mbwa walio bora sio bora mbwa, kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya ulinzi wa kifamilia katika himaya zao. Na kwa nini tunasisitiza mbwa? Kuna wengine wanaajiri watu waweze kulinda majumbani, lakini tunasema kwamba mbwa ni mlinzi mwaminifu. Yeye hapokei rushwa wala hawezi akaconspire na mtu mwingine kwa ajili ya kukudhuru au kuleta madhara yoyote katika familia. Ndio maana tunasisitiza mbwa kwa sababu ni mlinzi mwaminifu. Na hata sema kwamba mimi nimechoka nataka niende likizo, yeye wakati wote atakuwa anafanya kazi. Na hata taka kwamba mimi nataka uniongezee mshahara, mshahara wake yeye ni chakula. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini pia kuna wakati mwingine watu wanakuwa na hofu na woga kwamba tukifuga mbwa wa namna hii inakuwa ni gharama kubwa sana, namna ya kuweza kuwa manage inakuwa pengine ni ngumu. Lakini hapana, mbwa ataweza kupata huduma kulingana na nguvu ya uchumi ulionayo wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukasema anaishi kwa namna ya kisupermarket, sawa. Utasema ataishi kwa namna ya kifamilia, chakula kile kile anachokula familia, naye anaweza kaa ni pati ya familia akaweza kula, sawa, na unaweza bado ukatengeneza cha kwake yeye kama mnyama akaweza kuwa na chakula cha namna hiyo. Kwa hiyo ni watu wa namna zote wanaweza wakawafuga, kwa sababu wanafugika na wanakuwa conditioned katika hali iliyo nzuri kabisa. Sasa sisi tunafuga mbwa kulingana na uhitaji wa utekelezaji wa majukumu yetu, kwa maana ya kwamba yale makubwa hayana sifa sisi kama jeshi kuweza kuyatumia kwenye kazi zetu, kwa sababu wengine wana hasira sana, ni uncontrollable, na wengine unaona ni makubwa lakini endurance yao ni ndogo sana, muda mfupi tukashachoka. Sasa tunafuga sana sana German Shepherd pamoja na Belgium Shepherd au Malinois, wale kulingana na uhitaji wa kazi zetu tunaona wako vizuri, hasa hizi kazi za doria. Lakini kwenye kazi zingine za specialization hapo tunakuwa na species zingine tena tofauti tofauti, kwa sababu ile inaenda na utaalamu, haiendi na maumbile. Lakini kwa kazi za doria na ulinzi tunaitegemea mbwa kidogo awe yuko vizuri kwenye nguvu, lakini pia kwenye trainability. Mbwa wa polisi ana majukumu mengi sana na makubwa sana, itategemeana na mafunzo aliyoyapata. Kwa sababu wakati mwingine tunasema huyu mbwa labda ni mbaya, huyu mbwa sio mzuri. Hapana, mbwa sio kwamba ni mbaya au sio mzuri, isipokuwa wewe mwenye kumpelekea ule uzuri au ubaya ni wewe ambaye unajua, kwa sababu ile ni matter of conditioning, si ndio? Kwa hiyo anapofundishwa ndicho anachokifanya ya kazi. Kwa hiyo awe mdogo awe mkubwa awe wa namna gani, mafunzo anayoyapata ndio atakayemfanya afanye kazi, na ubora wake utatokana na utekelezaji wa kazi, sio umbile wala rangi, lakini ni mafunzo anayoyapata ili akaitende kazi yake. Kwa maana hiyo sasa sisi hii ni police gear, ni vifaa vya utendea kazi kama vile ilivyo bunduki, sawa sawa, kama ilivyo na silaha nyingine kama vile virungu na nini. Kwa hiyo huyu naye anafanya kazi za polisi vizuri kabisa kama ni kitendea kazi cha kazi za polisi. Kwa maana hiyo anakwenda kwenye patrol ku control crowd, anakwenda kwenye viwanja vya mpira, anakwenda kama ulivyoelezwa mapema kwamba wengine tunakwenda ndani zaidi kufanya kazi za kipelelezi, mfano kugundua madawa ya kulevya, kuweza kugundua milipuko pamoja na silaha, kuweza kugundua vitu kama nyara za serikali. Inategemeana tu na mbwa amepata mafunzo ya namna gani. Wengi hutegemea kwamba mbwa wana vyeo tofauti tofauti kulingana na performance yao ya kazi au pengine ukongwe wa maisha yao. Lakini kwa kawaida mbwa yeye anachokifurahia ni pale anapopata chakula na masifio. Yeye hata ungemvalisha manyota au mamedali hafeel chochote zaidi ya kuona usumbufu tu, isipokuwa wengi hutumia kusema labda ni mbwa wa sajenti fulani, ni mbwa wa koplo fulani, wanaona kwamba ana mbwa ana cheo kile, lakini kwa kupitia master wake. Lakini mbwa kama mbwa hafeel chochote kile hata ukimpa cheo la ukamishina. Kwa mfano ukiangalia hapo kwenye meza utaona tuna vifaa mbalimbali Vile sio vipo kama labda ni marungu ya kuchezea au ni vitu fulani ambavyo vimekaa kwamba sisi ni fundi mabomba pengine, na bado kuna vifaa vingine ambavyo tumeviacha ambavyo ni kuna tennis ball. Sasa hizi ni reward articles. Tunapoanza mafunzo wanakuwa wengine wako interested na mabomba yaliyo laini, wengine wanakuwa interested na tennis ball, wengine wanakuwa interested na vocal praise. Unamsifia tu kwa sauti na ana feel kabisa kwamba nimeweza kusifiwa na master wangu. Utakapomtuma tena anafanya kwa nguvu zaidi ili akasifiwe tena. Masomo maalum unaanza naye from day one. Yaani kamezaliwa kana siku moja unaanza naye. Kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa maana ya kwamba yule unaanza naye hata kabla hajaweza kuona. Pale sasa kuna kitu tunasema nini? Stress management. Kwenye stress management unaanza naye akiwa pale, kwa sababu utakavyomshika tu anaona hiki ni kitu kigeni, anashtuka. Atakaposhtuka baadaye unampeleka kwenye nyonyo, mara ya pili, mara ya tatu ukimshika hata shtuka, badala yake atajilamba. Kwa hiyo tayari umeshajenga mahusiano na kuendelea kuzoeana naye. Sisi majukumu yetu ni kutenda ile kazi. Tumeajiriwa kwa ajili ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo kama itatokea basi itokee tu yamkini kwa ukubwa ule au ugumu aliyokumbana nayo yule mtu, kwamba anapaswa pia kuwa naye rewarded kitu fulani. Otherwise tuna perform majukumu ambayo ndio tumeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu cha ziada, hapana, tunafanya kazi kama kazi. Ndio tunapata mwisho wa mwezi ule mshahara ni kwa ajili ya kuperform kazi za namna ile, sio kwamba ni kazi ya ziada.